Haaland Baleke kuwa kama mtu wa mwisho kwenye ile 4-2-3-1. Lakini Clatous Chama ambao huwa anacheza kama free role player katika eneo la katikati pale, leo anakwenda anapelekwa kulia. Then Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis, Kibu Denga anapelekwa eneo la kushoto. Mwalimu Robertinho alimpa kazi maalum Kibu Dennis kwa sababu una footwork nzuri, una body physique nzuri, una fitness nzuri, una mikimbio mizuri, una speed, unaweza ukawachosha wapinzani hawa. Wapinzani wetu ni warefu, ni magiant, wana nguvu. Nimwekee nani ambaye atakuwa anawachosha? Wao kazi yao ni kuwachosha tu. Yaani yeye afanye chochote, kazi yao ni kuwachosha. Akamwambia nianze na Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis, akaingia kwenye eneo lile la kushoto. Maana yake alikuwa anaifanya defensive lineup ya hawa Horoya Club Athletics isitulie, ikose imbalance, ikose balance, iwe na imbalance, unaelewa? Kwa most of the time walikuwa tunawakabia juu, tunafanya high pressing. Unaelewa? Wakati unafanya high pressing kwa Kibu D, nyuma yake yupo nani? Yupo Shabalala ambaye ni lili wing, left lili wing back mzuri sana ambaye anaweza kufanya hizo overlap, anaweza akawa kama orthodox winger ambaye anaweza kapiga cross ambazo ni very certain kwa opponent ambaye anakutana naye. Wow, imetulipa. Anakwenda mbele, anarudi nyuma, anafanya marking, anaenda mbele, anapeleka mipira, anaweza kaanzisha mashambulizi kuna upande wa kushoto au upande wa kulia wa show me the way, show me the way. Mchezaji ambaye ameingia kwenye kikosi bora cha wiki, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein pamoja na Clatous Mwamba Usama. Wow, leo Chama amezidishia Afrika dunia. Kwa nini yeye ni mchezaji bora wa Afrika? Wow, alikuwa bora sana leo. Ana score hat-trick bora sana leo. Anafunga kwa set pieces ya faulo, anafunga kwa penalty, anafunga kwa goli bora ambalo amewalambisha mchanga wachezaji wanne wa Horoya Club Authority katika eneo la penalty box. Wanalala chini. Clatous Chama kwa utulivu wa hali ya juu sana, kwa brain kubwa ambayo anayo, anafunga goli bora sana. What a goal. Huyo ndo Clatous Chama. Unajua ameonyesha Afrika kwamba mimi ni nani. Kaonesha Afrika kwa nini nimekuwa mchezaji bora wa wiki. Kwa nini nimekuwa mchezaji bora wa wiki. Kawaonyesha Afrika kwa nini nimechaguliwa kuwa mchezaji bora wa wiki na nimekuwa mchezaji bora katika kikosi cha bora cha wiki na mimi nimo. Huyu ndio Clatous Chama. So far anakuwa na goli 4 CAF Champions League kwenye hatua ya hii ya group stage. Na hopes inawezekana akawa ndio mfungaji bora mwaka huu kwa sababu inawezekana katika robo tukashinda akafunga naye. Kwa hiyo leo alikuwa bora, lakini Chama alikuwa bora namna ya kufanya ile tunasema ni kuna zile, unajua kuna four phases of playing football. Katika ile phase ya nne ya attacking ina ile transition to attacking kwenye ku create chances na namna ambavyo ya kuwa na concentration na namna ambavyo kufanya good finishing. Kwa Chama leo alikuwa bora sana kwenye ku create chances, kutengeneza nafasi na ile good finishing. Unaona vizuri? Ndio maana katika zile target shot target tano ambazo alikuwa nazo, nne kafunga yeye na assist moja ambayo imempelekea Jimmy Maki Otos Haaland Baleke ambao leo alikuwa ni bora sana. Huyu ni Mr. Hattrick ambaye amefunga goli, amefunga hat-trick dhidi ya Mtibwa katika uwanja wa Manungu pale Morogoro. Ilikuwa ni salamu, ile ilikuwa ni call up warning kuelekea hii CAF Champions League. Kwa hiyo to me unamwona jinsi ambavyo alivyo bora huyu Jimmy Maki Baleke. Kwa hiyo leo hao jamaa tumewazidi kila kitu, ingawa jamaa ni wachezaji wazuri sana, wana timu bora. Angalia ambavyo walivyokuwa wanafanya defensive mark zone yao, lakini wakiwa na mpira mbele wanatengeneza diamond shape. Ulikuwa unaona unaweza kutumia flanks ya kulia au kushoto, flanks overlap, unaona katikati pale kutengeneza space, internal space pale kwa ajili ya kuongeza concentration. Walikuwa wanakuja wengi, na ukiona kuna kosa kosa wametukosa pamoja na ubora walikuwa nao. Nimsifie leo Aishi Manula, alikuwa na kiwango kizuri sana. Set piece ambazo wao wamepata zote mbili amedaka, mbili zimekwenda off. Wao walikuwa bora sana, lakini nimsifie pia Manula leo kwa kiongozi. Alikuwa anawapanga, alikuwa anasema na mabeki wao, alikuwa anampanga Enoki Nonga, anampanga Onyango, Onyango akijisahau Manula anamrudisha. Henock Inonga akijisahau anamrudisha kwenye eneo lake. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri leo kama mwalimu, na ndio modern football. Uwanjani wanatakiwa wacheze 10 kule ndani kwenye field. Goalkeeper wa 11 ambaye hachezi uwanjani anakuwa ni off ground. Lakini kwa mpira wa kisasa goalkeeper akiwa anaweza kucheza mpira mnakuwa mnacheza 11. Kwa hiyo ni advantage kuna na kipa ambaye anaweza akatoa moment au mchango mzuri kwa wachezaji wake, kwa defensive mark zone, anaweza kaanzisha mpira vizuri. Kwa hiyo anakuwa mchezaji wa 11 ndani ya nini? Ndani ya uwanja against wachezaji 10. Kwa hiyo Hopsi tuna furaha leo miaka miwili mama ametimiza. Mheshimiwa Rais wa nchi Dr.
Dr. Samia Hassan Suluhu ni mwaka wake wa pili madarakani, na leo tumempa zawadi gift.
Milioni 35
Tumempa zawadi na milioni 35 ametupatia za ushindi mkubwa. Ndio ushindi pekee mkubwa ambao umefungwa katika michuano hii toka imeanza, kuanzia shirikisho na hapa klabu bingwa Afrika.
hapa Tanzania.
Michuano mechi hii ya leo ndio timu pekee imefunga goli nyingi 7-0 na clean sheet moja.
7 bila. 7-0.
What a goal. Yaani nikwambie, unajua unaposema Simba ni timu bora, hii ndio maana timu bora.
Lakini kuna watu huenda wakabeza labda mmecheza na timu ambayo dhaifu ukilinganisha na Simba.
Hii sio timu dhaifu. Dhaifu Horoya amekwenda kwake ametoa draw. Nani Raja Casablanca katoa draw nyumbani kwake. Haya, nyewe mlisema Vipers ni dhaifu. Leo Raja na Vipers nyumbani kwake ametoa draw 1-1. Hii ni CAF Champions League. Kila timu ni bora. Huyu ni mpinzani mgumu, na kama leo tungekuwa tuko bora tungefungwa leo. Walikuwa wazuri sana kufanya transition to attacking, transition to defensive. Walikuwa bora. Hawa ni quality player wakubwa barani Afrika. Kwa hiyo tumewafunga timu bora na tumeenda robo finali kwa kishindo. Leo tunakesha mpaka asubuhi, hatulali. Mimi binafsi silali na sina hamu ya kula.
Leo tunakesha leo.
Dokta, tumalizie na hii hapa. Timu mbili pekee ambazo Tanzania zinatuwakilisha kwenye michuano mikubwa. Nyinyi leo mmefuzu. Tunaweza tukasema hivyo kwa maana kwamba mmeshinda. Dua zako ni zipi kwa wenzako kesho?
Tumefuzu, hatujashinda, tumefuzu.
Dua zangu wapambane na hali yake. Kila mtu apambane na hali yake.
Pambana hali yake.
Mimi nimefanya kwa nafasi yangu na yeye akafanya kwa nafasi yake. Kwa sababu wao ndio wa kwanza kutucheka sisi tukifungwa. Kwa hiyo kama wao sisi tumefanikiwa, basi na wao wapambane kwa hali yao wafanikiwe. Kwa hiyo mimi nasherehekea la leo inayonihusu leo na Simba yangu ya leo, na yote aje Mamelodi, aje Esperance de Tunis na Mgonga, aje Mamelodi, yeyote tunapangiwa, tuko tayari kukutana naye.
Na yoyote.
Shukrani sana.
Haijawahi, sio kilaini, kibabe na kwa kishindo.
Penya robo finali kila hisi.
Haijawahi kutokea. Nitafutie klabu yoyote ambayo imeingia robo finali ikampiga mtu goli 7. Ni Simba peke yake. Ni Simba peke yake. Haijawahi kutokea. Tunaonyesha watu kwamba Simba ni Simba. Simba hawezi kuwabata hata siku moja. Hapo Simba hajetiwi. Huyo ndio mnyama. Wana Msimbazi wamefurahi. Wana Msimbazi wamefurahi, mashabiki tumefurahi. Tumekuja kuangalia. Yaani unaambiwa nasemaje? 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 Mpira mwingi, mpira mwingi, magoli mengi. Labda nikwambie tu kwa taarifa za ndani kabisa za chini ya kabeti. Yule anayetaka hela za mama yule amepanda gari hapo akaenda kuchukua mzigo. Yaani mzigo alikuja nao wa bahati nasibu. Alikuja nao bahati. Wana Msimbazi tulieni. Wana Msimbazi tulieni basi. Mimi sinaongea. Tulieni. Wana Simba.
Bwana, hii leo mmeweza kupata ushindi wa mabao yote hayo. Kipi hasa hii leo kimeongezeka cha ziada kufanya mkapata mabao mengi?
Mimi nafikiria ni spirit ya wachezaji. Wachezaji wameelewa nini ambacho